Yako ni waandishi wa habari kuja hapa kujua maandalizi yenu kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Jwaneng Galaxy, ikiwa tumetoka kwao tumeshinda goli 2-0. Mmejiandaaje kuelekea mchezo huu?
Kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kuona kwa sasa kikosi kiko sawa toka tulitoka kule, na matokeo ambayo tulipata kule ilikuwa ni matokeo iko positive. Timu ilikuwa inahitaji kwanza ifanye step ya kupata magoli na hiyo Mwenyezi Mungu alitujalia tukaipata. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa wachezaji wote ni wazima na mazoezi yameendelea vizuri na hakuna tatizo ambayo naweza sema kama kuna tatizo ipo lolote.
Shomari Kapombe amesema kwamba kutokana na kile ambacho mmekipata siku ile, mabao mawili ya haraka kipindi cha kwanza, ilikuwa ni game plan yenu ya kupata matokeo kwanza, alafu baadaye, kwa sababu ni hatua ya mtoano, pengine mnakuja kucheza sasa nyumbani, tutegemee kile ambacho mmekifanya kule, mabao ya mapema, ama kwa sababu mko nyumbani tuone mkicheza mpira mzuri wa kuvutia, kuwaburudisha mashabiki wenu na matokeo pia yanapatikana?
Kwanza tujue kama mpira ina kopi, kila mechi ina ukweli wayo. Ni kweli tulifaidika kule na zile goli mbili na ndio ilikuwa cha muhimu, lakini hapa tuna expect kama tunaweza fanya zaidi, ikiwa kama cha muhimu ni qualification, sio kama kushinda goli nyingi au za juu goli zote tutashinda hazitakuwa na maana, cha muhimu ni kupita. Kwa hiyo nahitaji kama itabidi tu improve ki game kule tumecheza, kuwa hatukucheza kama vile watu walikuwa wanatarajia sana kwa kutaka kufurahisha watu. Kule tulikuwa tunataka result kwanza, lakini naamini kama hivi tutajitahidi tufurahishe watu na result ipatikane.